Je, unafahamu ni vitu vingapi vilivyoibiwa Afrika na sasa vipo katika makavazi tofauti duniani? Kuna vitu vingi sana vimeibiwa katika bara la Afrika. Ukizingatia katika bara hili kulikuwa na utajiri wa kutosha, ikiwemo maliasili na vitu mbalimbali. Lakini kuna watu ambao walikuja wakaiba miaka hiyo ya nyuma na hadi sasa vipo katika makavazi tofauti duniani. Sasa tufahamu baadhi ya vitu hivi ni vipi ambavyo viliwahi kuchukuliwa katika bara la Afrika na sasa vipo huko katika makavazi yao tofauti duniani. Kitu cha kwanza ni picha ya sanamu ya jogoo wa shaba. Hii picha ilichukuliwa na wanajeshi wa Uingereza. Picha hii ni kama sanamu la kuchongwa lililomwonyesha jogoo, lakini jogoo huyu ana historia yenye utata sana. Sanamu hii inasemekana imesafiri mbali zaidi baada ya kuibiwa. Jogoo huyu alikuwa anatokea katika taifa la Nigeria. Inasemekana kuwa alikuwa ni jogoo wa shaba aliyotokea mji mkuu wa Benini huko nchini Nigeria. Mji mkuu huo wa Benini kwa sasa ndio taifa la Nigeria, na ni zaidi ya karne moja iliyopita tangu uvamizi utokee uliosababishwa au uliotekelezwa na Waingereza. Jogoo huyo alikuwa anaitwa kwa jina la Okukor. Baada ya kuibiwa na hao Waingereza wakaenda kuhifadhi katika jumba la maonyesho la mankuli la chuo cha Cambridge. Lakini kuna wanafunzi wa chuo hicho walishinikiza liondolewe na kurudishwa katika nchi yake lilipotoka. Mashinikizo hayo ya wanafunzi yalitokea mwaka 2016. Chuo hicho cha Cambridge kilisema katika taarifa yake kwamba bila shaka sanamu hiyo ya jogoo iliibiwa kutoka mahakama ya Benin na kupelekwa katika chuo hicho mnamo mwaka 1905 na mwanafunzi wa chuo hicho cha Father of Jesus. Lakini chuo hicho kiliongeza kwa kusema kwamba sanamu hiyo ni ya mahakama ya Benin wanaokuza utamaduni wao wa Edo. Basi kitendo hicho cha kutakiwa kurudisha sanamu la jogoo huyo kwenye nchi lilipotoka kilichochea vitu vingine kuibuka. Na wito zaidi ni kwa vitu vingine vya zamani vilivyokuwa katika majumba ya makumbusho ya Uingereza navyo vilitakiwa kurudishwa katika mataifa yaliyotoka. Lakini wataalamu wa mambo ya makumbusho wanaeleza kuwa sababu kubwa ya pekee ya vitu hivyo kuibiwa kutoka Afrika ni ukoloni. Mijadala mingi ilifanywa na nchi ya Uingereza na bara la Ulaya kuhusu kurudishwa kwa vitu hivyo vilivyoibiwa katika bara la Afrika, hususan viliwekwa nchini Ufaransa, ambako huko Rais Macron aliagiza kurudishwa kwa vitu vya Afrika. Katika hafla moja iliyofanyika mji mkuu wa Senegal, Dakar, taifa hilo lilirudisha chombo kimoja ambacho chombo hicho ni upanga uliokuwa ukimilikiwa na Omar Seyidou Tall ambaye alitawala maeneo ambayo yalijulikana kama Guinea, Senegal na Mali katika nusu ya pili ya karne ya 19. Kwa sasa upanga huo umewekwa katika jumba la makumbusho la ustaarabu wa watu weusi katika mji mkuu wa Senegal, Dakar. Upanga huo ulikuwa wa chuma uliopinda, una shaba nyeupe kutoka Ufaransa, na katika eneo la kushikilia, yaani mshikio wake, ulishonwa kama mdomo wa ndege. Kwa sasa umehifadhiwa kwenye shelfu yake ya ngozi kwenye jumba la makumbusho kwa mkopo kutoka Ufaransa. Lakini wabunge wa Ufaransa walipiga kura na kuamua kuwa watarudisha kabisa upanga huo pamoja na vitu vingine. Wakati wa ukoloni huko Afrika, maelfu ya mabaki ya vitu vya kale viliibiwa. Kwa sasa vinaonyeshwa kwenye makumbusho ya Ulaya. Lakini kuna baadhi ya taasisi ambazo zimekubali kurejesha vitu hivyo vya kale, na vifuatavyo ni baadhi ya vitu hivyo vya zamani kutoka katika bara la Afrika, lakini kwa sasa ni tunu kwa mataifa yao huko Ulaya. Kuna kitu kinaitwa shaba ya Benin.
Shaba ya Benin iliwekwa katika maonyesho nchini Uingereza mnamo mwaka 2018. Shaba kutoka Benin zinajumuisha michongo na mabamba ya kale, hasa iliyotengenezwa kwa shaba ambayo yalipamba jumba la kifalme la Oba. Pia kulikuwa na simba wawili katika eneo la Tsavo nchini Kenya. Simba hawa waliuawa na kuliwa na wafanyakazi kadhaa wa shirika la reli mwishoni mwa karne ya 19. Mabaki ya simba hao yalihifadhiwa na kupelekwa katika jumba la makumbusho la Chicago, lakini mamlaka nchini Kenya ilihitaji kurejeshwa kwa mabaki ya simba hao. Lakini pia kulikuwa na jiwe la Rosetta. Hili ni moja ya vitu muhimu vya kale vilivyopo kwenye makumbusho ya Uingereza. Ni jiwe la zamani ambalo lipo kama ubao uliochongwa. Ubao huu ulichongwa uliotoa taarifa muhimu kwa wataalamu kujifunza maandishi ya michoro ya Wamisri wa zamani. Jiwe hilo lilichongwa mwaka 1901 baada ya jeshi la Uingereza kushinda jeshi la Napoleon nchini Misri. Kwa miaka mingi makumbusho ya Misri yamekuwa katika jiwe hilo na Wamisri wanahitaji jiwe hilo lirejeshwe. Pia kulikuwa na mchoro wa Malkia wa Bagwa. Mchoro huu ulikuwa ukimilikiwa na wakfu wa Dapa mjini Paris, Ufaransa. Mchoro huo una urefu wa sentimita 81 kutoka Kamerun, unaowakilisha nguvu na afya ya watu wa asili ya Bagwa. Wakoloni wa Ujerumani walipewa sanamu hiyo, lakini mwishowe waliiba katika karne ya 20. Ni watu wengi waliokuwa nayo na hatimaye ikaishia katika makumbusho ya Dapa mjini Paris. Ripoti rasmi ya Ufaransa ilipendekezwa kwamba sanamu hiyo irejeshwe ilikochukuliwa nchini Kamerun. Na kati ya asilimia 80 na 90 ya vitu vya makumbusho ya Afrika vipo kwenye makumbusho za kigeni, kulingana na ripoti rasmi ya Ufaransa iliyotolewa mwaka 2018. Inakadiriwa kuwa angalau karibia vitu vya kale 90,000 vilichukuliwa katika nchi za Afrika, hususan nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, zipo kwenye makumbusho ya Ufaransa. Makumbusho ya Quai Branly iliyoko huko nchini Ufaransa pekee inasemekana kuwa na vitu vya kale 46,000 vilivyochukuliwa kimabavu. Mnamo Mei mwaka 2019, Ujerumani ilitangaza kwamba itarejesha alama ya jiwe kama msakaba iliyokuwa ikitumiwa na mabaharia ambayo iliwekwa katika pwani ya Afrika na Wareno mnamo mwaka 1494 hadi Namibia. Lakini pia inasemekana kuwa vitu vya kale vya jamii ya wenyeji wa asili ya Australia pia vimerejeshwa na Manchester, ambapo ni vitu 12 tu vilivyorejeshwa. Mpaka hapo sina la ziada. Nikusihi tu endelea kufuatilia chaneli yetu. Mimi naitwa Tausi Khalifa.